Vipi, nipo tena katika Chuo Kikuu cha Dodoma na hii entertainment story. Go by the name Love and Left. Unajua nilikwambia kitu gani? Wanasemaga hivi, mjini shule, lakini mtaa ndio mwalimu mkuu. Na leo nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma kupiga story na msanii mkubwa sana. Unajua ni nini? Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma akisikia niko na wanangu tu na pale, wanangu wa shule msingi sekondari, tokea way back, chota nyingi nyuma dapo tare. Unajua namwongelea nani? Huyu ni A6kiddy. Leo naenda kupiga naye story mbili tatu nijue ni kitu gani kilimsukuma yeye kuingia kwenye mziki. Twende pamoja.
Poa za kwako?
Niko poa, za kwako?
Fresh.
Mimi nakutambua kama A6kiddy. Je, labda kuna ni jina lako kamili hilo au kuna jina lingine?
A6kiddy ni jina la kisanii, ila jina langu lenyewe ni Enoki Eprimak Tapule.
Kwa nini A6kiddy?
A6kiddy hilo jina lina historia ndefu sana. Kwanza hapo kuna A, alafu kuna 6, alafu kuna K, kuna I, kuna double D, Y. Ni jina ambalo nilipata nikiwa advance. Tulikuwa tunaishi na washikaji, maana kulikuwa kuna mablock hivi. Kulikuwa kuna A1, A2, A3, A4, A5 na A6. Kwa hiyo sisi wale watu wa form 6 tulikuwa tunaishi kwenye zile block la A6 pale. Kwa hiyo kwenye ile room tulikuwa tunaishi A6 alafu na room namba 6 pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi na washikaji mle kama familia nini. Kwa hiyo baada ya kumaliza nini ndo wakani best ile jina. Kwa hiyo ni jina la family yani.
Kwa hiyo ukiitwa A6kiddy unajifeel proud sana kuliko ukiitwa Enoch.
Sana.
Haya basi mwanangu, nataka kujua ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe mpaka ukaona kabisa mimi kwenye mziki naweza nikafiti.
Kwanza napenda. Yaani muziki naupenda sana, ndio maana sijui naweza kusema yani sijui nini kimenisukuma, but tu ni moyo tu, mapenzi na mapenzi ya dhati na muziki yani hivyo.
Kuna mtu anaweza anapenda mziki lakini hawezi kuimba. Wewe ni ulijigundua na kipaji cha kuimba ukiwa na miaka mingapi labda ambacho hadi kikapelekea sasa ukasema mimi nina kipaji cha mziki na napenda mziki, let me do it.
Nilijigundua na kipaji cha muziki toka shule ya msingi, kwa tunaimba nyimbo za zamani zamani zile za wasanii wale, nyimbo zile maarufu nilikuwa naimba imba nini, but for the first time nilikuwa naimba tu mwenyewe nyumbani ndani nini, ila hiyo shule ya msingi hiyo nimeimba imba nini. Nimekuja kwanza kuimba mbele za watu sasa ni baada ya kufika O level kama mwaka wa tatu hivi. Sio mwaka wa tatu, form 3. Form 3 bana, O level form 3. Baada ya hapo ndo nini kwenye performance nini ya graduation, mahafali ya form 4 nini, kuna perform nini, hapo nikaanza sasa kujiintroduce kwa jamii.
Tulikuona tu una perform mbele za wanafunzi wenzako. Naomba unielezee ile experience yako ya ulipo perform kwenda kuperform jukwaa moja na Chino Kid ilikuwaje yani?
Naweza nikasema ni kama zali au ni bahati, maana tulikuwa wasanii wengi sana, lakini ni kama golden chance nikaipata ile siku. Maana tuliandikisha majina afu jina langu tunajua ni herufi A. Kwa hiyo hakuna na herufi yote inaanza bila A, lazima A B hivyo. Hasa kwenye kuandikisha majina nilikuwa kama sio mtu wa mwisho basi upili mwisho. Lakini kwenye ile font ya kujipanga majina ukisha kwa, hata kama umeanza wewe mwenye herufi labda herufi D, mimi nikija kuandika mwenye A, jina langu lazima likae juu pale. Kwa hiyo MC naye hakuwa na mambo mengi nini, akaanza na jina la kwanza pale. Maana nilikuwa sina ile walili, nimekaa zangu tu hivi nasikia hey, A6kiddy on the stage, nikasema ish. Nika surprise kwa nini, nikasema nini? Nikashusha tu pumzi nikasema ngoja tu nikaue. Hivyo nilifanya vibe nini, watu wakaelewa fresh.
Vipi kuhusu pressure ilikuwaje?
For the first time pressure ilikuwepo kabla ya kupanda kwenye stage pale, ile wakati naelekea kupanda, lakini nilipopanda kwenye stage nikashika mic nini, baada ya sekunde kama 3 4 hivi pressure yenyewe ikakata, nikazoea raia pale, nikaona tu safi.
Najua unasoma, alafu pia wewe ni kiongozi darasani, unasoma, una muziki. Unawezaje kumanage kazi tatu, yani muziki, kiongozi darasani, kusoma, unawezaje kumanage hivyo vyote?
Naweza kusema timetable, lakini mimi sijawahi kuwa na timetable kwenye kila ninachokifanya. Sijui yani vinajigenerate tu automatic. Kuna muda nikiwa free hivyo nafanya harakati za muziki nini, lakini kuna muda sina ufree wote, tuna makazi ya madarasani au nini, na dina kazi za darasani. Japo kuna sometimes inapita siku nzima sidi hata na masuala ya muziki yani. Unakuwa unatulia tu au unafanya tu haya makazi ya darasani. But ndio hivyo yani, muda ambao upo free ndio unafanya hizo harakati za muziki.
Kila mtu anakuwa na mtu ambaye anamtazama kama kioo. Even me na mtu namtazama kama kioo, kama nikimwona yule pale, yani ndio kioo changu, natamani kuwa kama yeye. Wewe ni nani ambaye anakuvutia zaidi, ambaye unamuona kama kioo chako sasa?
Mbaya sana Toxic. Yaani mtu ambaye ameni-inspire mimi kuja kufanya hizo harakati ni Toxic.
Namkubali sana kitu anachokifanya. Fuvu.
Sawa sawa. Kuna katika ngoma zako unajua zote ni za kwako, sawa, si ndio? Na zote unazipenda, lakini kuna zile ngoma tatu ambazo unazipenda zaidi, yani hata ikitokea Zali perform sasa hivi zinakuwa kwenye list ya kuperform.
Ngoma tatu.
Yeah.
Kuna hiyo ambayo hii ni ngoma ya mashabiki wenyewe wanaielewa, wanaikubali hiyo way back. Hii ilikuwa ni challenge ya ngoma ile ya Country Easy. Nikaipiga tu ka remix fulani hivi, washikaji wanaikubali wanaruka nayo way back. Lakini sasa pia kuna ngoma zangu tena mpya hizo sasa. Sema sasa hizo ni secret kidogo. Japo moja ndio nishaiachia hiyo.
Umeshaliliza.
Nienda ukiwasha yeye.
Basi ungehitaji hiyo ambayo umeshaliliza watu tukapate kusikiliza tukavaibike huko utakapokuwepo.
Bana, ngoma yangu mpya hiyo inaitwa Tuendelee. Short story sasa hiyo ngoma Tuendelee. Ni jamaa tu nilikutana naye akanipa hiyo story. Nikajaribu kuipitisha katika maandishi nini, maana yeye alikuwa ni first year, mwaka wa kwanza wa mwaka huu huu. Tena nahisi tunasoma program naye moja, tuna share naye pia ni Batif, ila mwaka wa kwanza akanipa story yake nini alivyokuja chuo nini, kakutana na mdada akamuelewa, mpaka saizi bado ni wapenzi.
Okay.
So ni kama zali fulani. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inamhusu jamaa wa first year boy.
Kwa kumbe story inaelezea kitu ambacho ni uhalisia kabisa, yani mtu ashakutana nacho.
Yeah, ni true story ile pale.
Basi ungetutajia tuende wapi tutaipata, yani tuende huko yani sehemu gani tunaweza tukaipata kiurahisi tuweze kuisikiliza.
Kwenye mitandao yote ya kijamii hiyo ngoma unaipata, una search pale A6KIDDY A6kiddy Tuendelee, unakutana na hiyo ngoma fresh pale YouTube pale, unaingia una subscribe, una like, una comment, una share, just show love. Tuendelee kusapotiana.
Kuna basi tumepata nafasi ya kusikiliza hiyo ngoma yako na ina mziki mkali, mdundo mkali. Ningependa labda utuelezee hiyo ngoma umeproduce wapi, nani kakusaidia mpaka ikakamilika. Yeah.
Producer wa hiyo ngoma na ngoma zangu karibia zote anaitwa Mike Arts. Mike Arts TZ. Huyu jamaa ni mwanangu nini, family just ni kama ndugu kabisa. Ndio tunafanya hizo harakati za muziki, yani producer anatengeneza mabiti aina zote nini. Hivyo ndio nimefanya hii ngoma, nimerekodi kwake.
Ningependa kujua challenges ambazo unakutana nazo, pia ni ipi support ya wazazi wako kwenye mziki wako.
Da, first time wazazi kama walikuwa hawaelewi, lakini sasa hizi wazazi wenyewe wana appreciate, wanakubali kile kitu tunachokifanya. So yeah, bless my family, waendelee kunisupport hivi, kunishika mkono, hawajawahi kunikatisha tamaa.
Challenges ulizowahi kukutana nazo
Challenges, sema kuna challenge na kusema, kwa mfano labda na share link ile ya YouTube kwenye magrupu, unakuta mtu anakufuata DM anakuambia hiyo ngoma hamna kazi hapo. Hamna kitu hapo.
Anakatisha tamaa.
Yani unakatisha tamaa, lakini mimi waga napuuza because nafanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo mtu hata aongee kiasi gani, mimi kwangu hainishtui wala nini.
Kweli.
Naendelea kusurvive.
Wito wako kwa watu ambao ni wana vipaji kama chako, wanaweza wakaimba wakaperform, lakini wana changamoto ambazo zinawaface, wanashindwa kufikia ndoto zao, ni upi wito wako kwao?
Wito wangu kwao ni jitihada tu kwenye kile unachokifanya, onyesha jitihada, yani usikate tamaa, usikubali kurudishwa nyuma. Yani kama umeamua kupambania kitu fulani ambacho unajua kina faida kwako na kina profit nini, hauna haja ya kukata tamaa.
Asante sana kwa muda wako, karibu tena.
Asante pia. Asante.
Usiache kufuatilia Sajabe TV, tunapatikana YouTube online TV. Ili uwe wa kwanza kwa kujiunga na familia hii kubwa, subscribe, like, comment, share. Usisahau turn on notification bell uwe wa kwanza kupata notification.
Imeisha.
Umetisha.
Noma.
Pata historical kama hizi za wasanii mbalimbali, interview nini, mambo ya muziki, basi usisahau kufollow account ya Sajabe TV, subscribe, comment, like, share, alafu turn on notification bell uwe wa kwanza kupata notification. Bye bye until next time.